Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, tukiripoti kutoka visiwani Zanzibar. Leo wekundu wa Msimbazi Simba asubuhi mapema tu wameanza hamasa yao kuelekea mchezo wao ya tarehe 25 dhidi ya Berkane, na hapa tuko Kisiwandui, tuko na Dr. Wampila, Dr. Hamis, Dr. Kwema, Mungu anasaidia.
Kwema, niambie ndugu yangu. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Tupo Zanzibar. Hamasa zimeanza leo kuelekea mchezo wetu wa mwisho wa kimataifa, maana yake fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Fainali ya aina yake, fainali ambayo ina historia kubwa katika maisha ya Watanzania wapenda soka, fainali ambayo ina tension, ina kila aina hadhi ya kuitwa fainali kwa aina ya vikosi au ya timu ambazo zinakwenda kupambana. Yes, Jumapili saa 10 kamili uwanja hapo Amani, New Amani Complex Stadium kitapigwa au kitamenyana ni Simba Sports Club, timu namba 4 barani Afrika, dhidi ya RS Berkane kutoka pale mji wa Berkane, Morocco. Ni mchezo ambao wapenzi wa soka wa Tanzania na wadau mbalimbali wanausubiria kwa hamu kubwa, kwa bashasha kubwa. Watanzania watamani kuona kombe linabaki Tanzania, watamani kuona historia kubwa inaandikwa, Simba mnyama asiyeshindika mara baada ya miaka 32 kupita, mara mwisho kucheza fainali kwenye kombe la Kafu, leo anaingia fainali tena. Nini ambacho anakwenda kukiandika, rekodi gani anakwenda kutengeneza? Ni kila mmoja kwa mapenzi yake na dua zake nyingi ni kuitakia kila la heri klabu ya Simba. Umemsikia mwenyekiti mstaafu Hassan Dalali ambavyo ameweza kuaddress statement yake kuelekea mchezo huu. Amesema ambao hahusiki na mchezo kaeni pembeni. Na ikitokea tumefungwa, tumepoteza taji na nyewe mmehusika tukawabaini, hatoki mtu pale. Kwa hiyo ndio amesema hivyo. Kwa hiyo kikubwa kwamba tuyaishi hayo. Unajua huu Simba na Yanga umetuletea shida sana. Kuna watu wa upande wa utoporo watamani wanatia mkono ili kutukwamisha tusichukue taji, kwa sababu tukichukua taji wao hawajachukua, wanaona kwamba mtaani hapatokalika. Kwa hiyo kimsingi tunatahadharisha wote ambao hawahusiki na mchezo wakae pembeni. Hii ngoma hii ni ya watoto, sio ngoma ya watoto, ni ngoma ya watu wazima. Mtoto hawezi kukesha nayo. Kwa hiyo wewe mtoto kaa pembeni, katumu mtoto mdogo hatumwi dukani. Kaa pembeni, tuache shughuli yao, tufanye ubaya ubwela hapa. Mnyama achukue kikombe na Mwarabu aondoke bila kuaga.
Kwa hichi ambacho kinachoendelea visiwani Zanzibar kinaashiria nini kuelekea mchezo wa tarehe 25? Watu wameitika sana Dokta.
Inakuwa picha kwamba mchezo tarehe 25 sio mchezo mdogo, ni mchezo mkubwa sana ambao Watanzania wa visiwani wamepokea klabu yao leo asubuhi kwa shangwe, vigelegele na vifijo. Klabu iliingia jana, Simba imeingia leo, yani mashabiki wengi tumeingia leo baada ya klabu kuingia jana. Kwa hiyo jana imeingia klabu jana, imetrain mara ya kwanza kwenye viwanja vya Amani. Leo mashabiki tumeingia Zanzibar, umeona vifijo kila kona, umeona mitaa inavyoongea, watu wote wanahamasika, mchezo ni mkubwa na kila mmoja anatamani kuwa sehemu ya historia ya mchezo huo wa tarehe 25. Unaona mitaa Zanzibar ambavyo imerindima. Kispika cha Ahmed Ally, semaji la CAF, kimeendelea kuwa mbabe kwenye mitaa yote Zanzibar, Kisiwandui, Kilimani, Chukwani, unazungumzia Marindi, unazungumzia Mnazi Mmoja, Jang'ombe, unazungumzia Paje na mitaa yote ile imeitika kuhakikisha kwamba hamasa inafanyika na kila mmoja aweze kununua tiketi ya kuja uwanjani kuipa hamasa, lakini kuipa nguvu klabu yetu ya Simba iweze kuondoka na ushindi mnono wa kuivusha au wa kusababisha kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao vyombo vyote vya habari viko hapa, ni mchezo ambao watazamiwa kutizama na binadamu wenye roho ya nyama kama yangu, zaidi ya watu bilioni 7.5 duniani kote watazamia kutazama mchezo huu. Maana yake ni mchezo ambao kama unahitaji kujiuza CV yako iweze kuonekana dunia nzima, maana yake mchezo huu ndio sehemu pekee ya platform ya wewe kuonekana, kwa sababu all over the world channel za CAF zote zitakuwa ziko live zikistream huu mchezo, lakini TV za hapa nyumbani zina stream, TV mbalimbali kubwa za barani Afrika na pamoja na TV kubwa kama Passport zote zina stream. Manake wachezaji wa klabu ya Simba message yao kwao, manake wakafe uwanjani, wakavuje jasho jingi sana kupambania nembo ya klabu ya Simba, wakavuja jasho jingi sana kuhakikisha kwamba wanatengeneza CV yao ya kesho, wakavuja jasho jingi sana kuhakikisha kwamba wanaipa Simba ubingwa ambao mioyo yetu itawakumbuka daima katika maisha yao. Majina yao yote yataandikwa kwa wino wa dhahabu, haitofutika hiyo kumbukumbu. Kwa lazima waingie kwenye rekodi kubwa ambayo dunia inataka kuiona, Afrika inataka kuona, Watanzania wanataka tuona. Kwa hiyo wakapambane, sisi tuko nyuma yao kama mashabiki wa klabu hii kubwa barani Afrika, klabu namba 4 kwa ubora, tukiwashangilia kwa bashasha na vifijo kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kutimiza malengo yao. Mwenyezi Mungu awape maarifa, awape weledi, Awape nguvu, awape moyo wa kujituma dakika zote 90 ndani ya uwanja, lakini pia wakumbushe yale yote ambayo walikuwa wakifundishwa na kocha Fadlu Davids kwenye uwanja wa mazoezi, ili waweze kuyakumbuka vyema siku hiyo ya mechi na hatimaye kuyatohoa vizuri na hatimaye kuweza kuyatumia vyema kupata ushindi. Natamani kuona siku hiyo.
Simba pia wanasema kwa mechi hii kutokana na juhudi mara kwa mara hata uchawi uhusike.
Yani nikwambie mimi kwetu ni Kigoma. Yaani nimewambia babu zangu huko, bibi na mababu, wafanye kila linalowezekana kombe hili libaki. Kwa hiyo mwana Simba yote duniani, tumia silaha yote ambayo wewe unayo, iwe rungu, iwe shoka, iwe kifaru, iwe bunduki, iwe gobore, kiwe kijiko, kinachoitwa silaha yoyote, kuhakikisha kombe hili halipandi ndege, linabaki Tanzania kwenye ardhi ya Mama Samia Suluhu, Mama Kizimkazi. Unaona nzuri? Kwa hiyo wana Simba wote nchi nzima tuungane kwa pamoja, tupambane tunavyoweza kwa jasho na damu, kwa kila njia, tupite chini, uvunguni, angani, baharini, nchi kavu, kombe hili libaki Tanzania ili tuheshimishe sisi wa Tanzania.
Washabiki wa Simba Sport Club asilimia kubwa kama imani yao imeshuka mara baada ya mchezo kupelekwa kuletwa hapa visiwani Zanzibar. Pengine mnakutana na mpinzani mgumu Berkane karuhusu goli tatu, kama sio tatu basi goli mbili kwenye michuano hii. Simba anaenda kuandika historia kwenye mchezo mmoja, lazima Berkane aruhusu kuanzia goli tatu. Na Simba anaenda kuandika historia, Berkane hajafunga goli tatu kwenye mchezo hata mmoja kwenye michezo yote aliyocheza. Michezo yote aliyochezwa jumla kafunga goli tatu ambazo Simba atakiwa mfunge kwenye mechi moja. Simba anaenda kuandika historia nyingine tena.
Horoya Club Athletics alikuwa hajawahi kufungwa bao 7 kwenye CAF Champions League kwenye hatua ya kuqualify kwenda kwenye group stage ya CAF Champions League. Very sad enough amekutana na klabu ya Simba iliyo bora akapigwa bao 7. Jwaneng Galaxy tangu inaanzishwa klabu hiyo kwenye historia ya maisha yao walikuwa hawajawahi kufungwa bao 6. Ila walipokutana na klabu ya Simba wakapigwa 6. Sio ni nzuri? Yes, kwa hiyo kila historia ambayo haijawahi kuvunjwa, klabu ya Simba pekee ndio timu pekee ambayo inaweza kuvunja historia hiyo. RS Berkane msimu huu umesema hajaruhusu mabao 3 away. Kesho Jumapili hapa New Amaan Complex Zanzibar utashuhudia RS Berkane anavyopigwa bao za kutosha, na tutaukata huo mwiko na hicho kichaka tutakuwa tumekifyeka, na hatimaye atakuwa ndio timu ya kwanza msimu huu kuruhusu bao nyingi akiwa away. Sio nzuri? Brother, hii ni Simba brother, inapohitaji jambo lake. Alafu watu wasizungumzie masuala ya uwanja. Sisi Zanzibar ni nyumbani. Unajua tawi la kwanza kuanzishwa Simba baada ya mwaka 1936 ilikuwa tawi hapa Tanzania. Unaelewa, hapa Dar es Salaam. Tawi la Magomeni. Lakini baada ya hapo tawi la pili kuanzishwa baada ya tawi la Magomeni ni tawi la pale Kikwajuni Zanzibar. Kwa Simba, unapozungumzia Simba Zanzibar hapa ni nyumbani kwake. Simba Zanzibar ni uwani kwake. Simba Zanzibar ni sehemu ya kujitawala. Because there's nothing to fear anapocheza kwenye uwanja huu wa Amani. Ni kama yuko nyumbani kwako, unajipakulia tu minyama, unaweka juu ya meza, unakula zako na nini na asali au na maziwa. Sio vizuri? Kwa hiyo wana Simba usiwe na hofu yoyote kuhusiana na uwanja wa New Amaan Complex. Uwanja huu ni wa kwetu na uwanja huu umejengwa kwa ajili ya Simba, na sisi ndio tunakwenda kuutoa nuksi kuchukua kombe la kwanza la kimataifa. Fainali ya mwaka 93, rais wa mgeni rasmi alikuwa Rais Ali Hassan Mwinyi marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukakosa kikombe. Shughuli ya Jumapili tarehe 25, mgeni rasmi ni mtoto wake.
Mtoto wake amekuja.
Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Unaona vizuri? Ndio mgeni rasmi siku ile. Maana yake tunakwenda kuchukua ubingwa. Kama baba yake aliukosa ubingwa, mtoto akwenda kutukabidhi ubingwa taji la Afrika. Sio unaelewa vizuri?
Uelewa?
Historia, angalia historia kaka.
Aiangalie.
Umeiangalia vizuri?
Naiangalia.
Yes, kwa hiyo kimsingi kwamba tulikosa uwanja wa Uhuru Taifa au shamba la bibi zamani, kombe chini ya Rais Mwinyi, rais wa pili wa awamu ya pili wa Tanzania. Leo tunakwenda kukabidhiwa kombe na rais wa Zanzibar, mdogo wake, mtoto wake atukabidhi sisi.
Mtoto wake anaenda kuwakabidhi. Watu wanasema no shoot on target, hiyo ndio inawafanya watu wanaingiwa na ubaridi na ukakasi. Hatujatengeza nafasi, tutawezaje kutengeneza nafasi kwenye safu ngumu ya ulinzi?
Shot on target, it's happen. Even Young Africa washa kucheza na Usma, hajawahi kupata shot on target hii mpaka mpira unaisha. Ni kawaida. Kama huja create more chances, you can't get even shot on target. Unaona nzuri? Kwa sababu hujatengeneza chances za kutosha. Wasife moyo. Sisi kesho kutwa Jumapili tutakuwa utaangalia shot on target zitakuwa ngapi. Tunachokiomba sisi idara yetu ya ushambuliaji iwe makini, concentration iwe kubwa, na Mwenyezi Mungu awape bahati njema. Kila mpira unakwenda golini basi uwe ni goli.
Kila mpira unaenda golini kwa Mukwala au Ateba.
Iwe ni goli kwa yeyote atakayekuwa kwenye safu ya ushambuliaji, kwa winga ya kushoto, winga ya kulia, kiungo namba 10, kiungo forward namba 9. Mpira wote unakwenda golini, basi iwe kamba. Ndio dua zetu kwa Mola. Sio shot on target 15 huna goli. Zikitokea shot on target 10 tuwafunge bao 7. Understand? Do you get me? Yes, hicho ndicho ambacho tunakitaka sisi.
Wana Simba.
Yes, kwa hiyo kutokupata shot on target kuna mechi ya kwanza isiwaumize moyo wana Simba. Sisi wana Simba tuachane mechi iliyopita. Yaliyopita singwele, tugange yajayo. Yajayo ni Jumapili. Kila mmoja kusoma dua asome dua, mpagani soma dua, Mkristo soma dua, Muislamu soma dua, Muhindu soma dua, Simba apate matokeo mazuri ya kuchukua ubingwa.
Na ule uwanja umekabidhiwa mapema sana.
Mapema sana, safari hizi figisu hazipo. Tumepewa uwanja mapema asubuhi, tufanye yetu, tuuandae vizuri, Jumapili tu Simba tukaenjoy. Zanzibar kama Jumapili hutakuwa Zanzibar. Kuna kitu kikubwa sana umekikosa kwenye maisha yako ambacho unatakiwa ulie paka ufe.
Hata wataokosa fainali hapa Zanzibar.
Yaani kama utakuwa Jumapili haupo hapa Zanzibar. Yaani unatakiwa wewe ulie paka ufe kwamba umekosa kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Understand?
I understand.
Yes, kwa hiyo Jumapili ni picnic, ni sherehe ya kitaifa kwa sababu baada ya kuchukua ubingwa hapa, sisi tunakesha na kombe letu, alafu asubuhi bandarini kama kawaida.
Mnarudisha Dar es Salaam. Ila dokta, watu wakawa na ukakasi juu ya zile tiketi.
Azia tiketi ni kawaida duniani kote, bado niwaambie kitu. Duniani kote hakuna timu ambayo inarudisha tiketi kwa mashabiki kote. Enda Ulaya, EPL, La Liga, Spain, hakuna timu inarudisha tiketi kwa mashabiki.
Haipo hiyo.
Yaani ikishatolewa imetokea. Yes, kwa sisi tunafurahia kuchangia timu yetu mapato. Hakuna mwana Simba ameumia kisa tiketi.
Ila upande wa pili wale mashabiki wa Berkane wanataka nanili zao zirudi.
Mashabiki wa Berkane, mashabiki wa Yanga hao wametuchangia.
Mashabiki wa wameingia kwenye mfumo.
Wa Yanga wameingia na mfumo wakatuchangia. Kwa hiyo tunawashukuru mashabiki wote wa Utopolo ambao wametuchangia tiketi. Sadaka zao zitatusaidia sisi msimu ujao. Waweza kuweka kambi.
Ila wanalia.
Kama wanaweza, semaji kasema waje Simba Day.
Waje. Ni ngumu kwako. Kwao ni ngumu.
Waje Simba Day, waje Simba Day. Kwa sababu option hiyo ipo. Kwa aliyenoa mimi nilinunua tiketi ya VIPB 30,000. Of course siumii roho na sijalamika kokote, na Simba Day nitakuwa nayo tiketi nitaingia. Sio nzuri. Kama yeye anaona kama hiyo 30 yake ni kubwa kutuchangia sisi, aje Simba Day.
Wenyewe wanasema watakuwa Berkane kule.
Wataenda wapi? Kwanza Waarabu hawajui wale, hawatambui. Wanajipendekeza tu. Na sisi tumewambia wakae pembeni, shughuli hii haiwahusu. Kaa pembeni, kaa pembeni, mnyama anapita. Hili kombe tunalitaka sisi, hatutaki utani.
Wameshaanza kuongea mpaka Kiarabu huko Zanzibar.
Kile Kiarabu kimatumbi.
Kile sio Kiarabu kile.
Kimatumbi. Kiarabu cha kutoka wapi? Kile kimatumbi. Wanajipendekeza kwa watu ambao hawajui, hata hawataki. Unaona vizuri? Mwarabu mwenyewe ameshaingia na mfumo, anajua huyu Simba huyu. Wewe unaona? Papa kwa Mkapa si Mwarabu anajua Simba hatari.
Figis kibao.
Cheza na Mwarabu.
Umepelekwa Zanzibar.
Mwarabu kila akichungulia hivi kuna kunuta anaona Stoboy, kila akichungulia hivi anaona Simba hao, kila
Ila dokta, tumalize na hili. Hili swala limetoa funzo kwa viarabu vyetu viwili. Lazima tuwe na uwanja wetu.
Yes, of course, hilo ni jambo ambalo kila siku viongozi wetu tunawaambiaga na wameshaanza kuonesha njia kwa magari ambapo uwanja unatengenezwa, na wamekubali kwamba msimu ujao inawezekana tukaanza project mpya ya kutengeneza kiwanja. Hiyo inasaidia. Ukiangalia uwanja wa Berkane jinsi ulivyo ni kama tu wa KMC, isipokuwa capacity ya wachezaji ya mashabiki wa Berkane ni wengi, KMC ni wachache, unaelewa? Lakini project kama ile ni kiwanja kadogo, lakini kameweza kuhost mashindano ya CAF Confederation Cup ya finali. Manake hata sisi club ya Simba tunaweza tukabana budget tukatengeneza project kama hiyo. Lakini nimemsikia juzi CEO wetu Bi Zubeda Hassani Sakuru akizungumzia project ya uwanja, anasema wao kama sisi kama club kubwa Simba Sports Club hawezi kuja na project ya kujenga uwanja wa watu 8,000 au 5,000, watakuwa na kichekesho. Na ni kweli kwa fanbase ambao tunao walivyo kubwa hawezi kufanya hivyo. Watu tunatarajia waje na project ya uwanja wa watu 30,000 au 40,000. At least unakuwa umekidhi nyoyo za mashabiki wako. Nimemuelewa. Kwa mantikio, maana project ya uwanja imo ndani ya mifumo ya klabu ya Simba na ipo kwenye project za Simba zinazokuja, na tuombe dua tu uongozi huu uendelee kuyaisha haya ambayo tunataka, na mwisho wa siku tuweze kupata kiwanja chetu, tuepukane na kadhia kama hizi ambazo tumeweza kuzipata hivi karibuni.
Mungu ibariki Simba.
Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, kombe libaki hapa kwa Mama Samia.
Shukrani.
Kila la heri.